Sisi wanaume ni kama mkate, hatuna nguvu kwenye chai ya rangi. Yaani nyewe wanawake mnatukosea tu. Yaani sisi unaweza yani ndio maana Samsoni nikatoa siri zote. Chezea mwanamke wewe. Shida mnatukosea. Mnapotuita baby, mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Hawa watoto wengine hao wa pili wangapi hao ni wa pili wa kuendelea. Wa kwanza ni mimi. Ndio maana na mimi nahitaji kudeka kama mtoto. Hasa shida wa mama wengine akishapata mtoto ana draw upendo uliokuwa kwa mume wake, ana draw wote, ana dani road, ana save kwa watoto. Li mwanaume mwisho linajikuta halina mtu. Hata lifika nyumbani hata alisalimiwi, alideki. Yeye ni watoto, mwanangu. Kwa nini wao wasige ya kwetu? Kuna vitu vya kuiga, vingine waachie, sema hivi vya kijinga. Lazima nilinde afya yangu. Linda afya yako. Cover your body. Unajiokoa. Unakuta mtu yupo tu. Sasa unatetemeka ni baridi. Si umejikaza nako kanguo. Unaiga uzungu. Wenzako kule kuna wakati wa joto kali. Rafiki yangu ameamua kuvaa sweta. Haleluya. Unajua wakati mwingine ruhusu akili yako iwe na akili. Iwe inafanya vitu kwa reason. Kwamba nafanya hiki kwa sababu ya 1, 2, 3. Sio wengine wanafanya. Wengine wanafanya. Unaiga tu vitu vingine hata ambavyo havina maana. Tumia na akili yako sawa sawa. Amen. Nikiwa naongea na mabinti siku moja, usige tu kwa kunaona watu wanapost picha za wanaume kwenye profile yao. Wengine wameshaolewa tayari wanaposti waume zao. Sasa wewe ni binti, unamweka kaka yako kwenye profile. Wakati kuna wanaume wanakutafuta. Unafikiri wakiona hiyo picha watakufuatilia? Wanasema huyo application is full. Sasa wewe binti uko kwenye soko, unatafuta soko, unaweka mapicha ya kaka zako pale. Alafu unasema I love you bro. Unafikiri wao wataamini kama ni bro wa kuzaliwa? Alafu unaanza kusema kuna mchumba alikuwa anakaribia hivi tu, alafu ameingia. Afanyeje? Kaliona lipicha la mwanaume limekaa kwenye profile lako. Mabinti, ruhusu akili yako iwe na akili. Kama kweli kuna msiba, kaka yako amekufa, umeweka picha yake, andika pale rest in peace my brother. Watu wajue unaomboleza. Kama naumwa, sema get well my brother, sijui nini na nini, upone, wasema namuombea. Sasa umeweka tu picha la kaka yako kwenye profile, alafu nasema mchungaji niombee. Kila mchumba nayempata anaingia mitini, kila mchumbaji nayempata ananikataa, nina mikosi, uniombee. Mikosi unaitafuta mwenyewe kwa ujinga ulio kwenye kichwa chako. Mimi nakupa ushauri tu, unaweza ukaupokea ukaukataa. Endelea kupost mipicha ya kaka yako, uzeekee kwa baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliwaambia pale Dar es Salaam kuna clip moja ilitembea. Nisema kuna mabinti hata kaka anasema dada naweza kunipa namba? Sitoi namba yangu mimi, sitoi namba yangu mimi. Sigawi hovyo. Save ya baba yako sasa. Ndio kae nayo hapo, ikae humo kwenye simu yako, alafu save za kaka. Mimi siwezi kugawagawa kadi. Sasa watakuapproach watakukuta wapi? Sio kila anaye kuomba namba ana nia mbaya. Wengine wametumwa kwamba bwana nampenda dada yule, lakini jinsi ya kumfikia anasema si uombe namba wewe, hata naanzaje? Anakuja mtu akakoma, naomba namba, just communication just. Unasema hey, mimi sitoi. Alafu wachungaji mniombee nini nipate mume. Sasa huyo mume anashukaje sasa? Hata Sara alienda kisimani, kawanywesha watu wa ng'ombe wa watu, punda wa watu, farasi wa watu, alijishughulisha. Wakasema ya, hii huyu ni wife material huyu.
Saa nyingine wanaume anadondosha kitu makusudi aone huyu wife material. Unakuta tu kaka umedondosha. So, oh, hakuna kitu hapo. Hai tu binti kwenye akili. Kasema, oh brother sorry. Umedondosha sasa. Oh. Moyo anasema huyu wife material huyu. Kama na uwezo wako nani? Sasa wewe hata brother aliye mbele yako, kaka aliye mbele yako, kumwambia naomba nipishe, unaambia toka kwa njia. Sasa wakati wenzako anasema brother excuse me, excuse me, can I pass here? Sasa huyu ndio mwenyewe. Wengine watu wananisukuma, huyu ananiomba. Huyu ndio yeye huyu. Hujajuaga ni mwanaume hii kuna mingine imeweka nani maombi. Inasema atakaye niokotea Biblia ndio huyo. Piga makofi mengi na vigeregere. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Turudi hapo kwamba dhambi ya ulevi ni mbaya. Inaharibu familia za watu. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya ulevi. Ni mbaya. Hata kama mnasema nahubiri kishamba, nikusaidie mstaarabu sasa. Nikusaidie kistaarabu. Na tukasema ya pili kwamba dhambi nyingine ambayo na yenyewe inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Maana tulisema pombe nayo imegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Tulisema kuna pombe za wastaarabu, pombe za watu wa kawaida na wararahoi. Tulisema wale wastaarabu wasomi wanakunywa mawiski, sima nini, majina ya Kiingereza Kiingereza. Tukasema hawa wengine hawa wanakunywa hizi new generation za wale waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Halafu tukasema kuna za wale waliokwenda shule wakarudia njiani, ndio wanakunywa machang'aa, sijui manini hawa, manini hayo. Lakini tulisema ukilewa, ulevi ni ule ule. Alielewa mabia, alielewa new generation, alielewa mataputapu, hayo ma generation manini hayo. Wote ni walevi na jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kwamba wewe ulikunywa za kisasa ungua upande huu. Wewe ulikunywa za kishamba shamba ungua upande huu. Wote ni walevi, ila ulevi unamfuata mtu kulingana na kichwa chake. Lakini tulikuja dhambi nyingine mbaya ambayo hata kuhubiriwa siku hizi haihubiriwi sana, kwa sababu ukiitaja unaweza ukapoteza watu. Watu wengi wanaikwepa. Utasikia tu tulinde maadili, maadili, maadili ya aina gani? Sema ukweli. Tulisema dhambi inayotafuna kanisa kwa sasa ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Inalitafuna kanisa. Watu wengi wameacha mapombe, wameacha vitu gani? Hapo shetani amewachezea. Na nikwambia hakuna dhambi inayoumiza kama kuishi na mwanaume asiye mwaminifu, kama kuishi na mwanamke asiye mwaminifu. Unajua katika ulimwengu huu bora watu wakuibie makochi yote, sofa zote, wabebe na TV na kagari kenu, sijui na nini, lakini wakuachie mwenzako. Inauma. Hakuna kitu ambacho siku hizi kimefanya watu wengi wana vidonda vya tumbo, watu wengi wana pressure, watu wengi hawana amani. Kama umegundua mwenzako sio mwaminifu, inauma. Ni pain. Vitu vingine vinavumilika, lakini sio hiyo. Na hiyo sio tu kwa binadamu. Wewe fikiria mpaka jogoo hajawahi kununua wale, sisi kwetu tunaita tetea, wale kuku jike, sasa tuseme makuku majike. Jogoo amewahi kununua? Lakini ukinunua ukamletea hapo, anawamiliki. Asisikie jogoo mwingine anawika, watagombana mpaka wauane. Ng'ombe wenyewe, mbwa, sijui nani, kila kiumbe kina wivu. Hasa binadamu je? Ndio maana nakuonya, kama mtu uko hapa sio mwaminifu kwa ndoa yako, kuanzia leo niko kwenye madhabahu. Acha, uache hiyo tabia ulifanya huko nyuma, sawa, lakini kuanzia leo Fika mahali useme sirudi. Na nenda ukarudie kitakachokukuta. Usinitafute kwa simu. Usimtafute mchungaji. Kwa sababu tumekuonya. Ulichokosa ni nini? Una mke, una mume, ulichokosa ni nini? Wanawake na wanaume ni wale wale. Kamuulize Solomoni kama aliwahi kulizika. Alikusanya wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Bado akasema nimegundua ni kujirisha upepo, sijalizika chochote. Kuna wengine alikuwa anawatongoza, anasema nao nataka, anasema we mbona nishakubali mimi wa kwako, niambie tu kama utakuja jioni. Hakulizika. Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma. Kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili, kakanyonya saa 6 zote zikaisha. Yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha akakongoroka. Akienda kule kama narudi huku soko limeshaisha. Anatulia na mume wake hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume. Wanaume wana roho ya kutokulizika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa. Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Yaani hapo hapo hajaishi naye tayari anachepuka kimawazo, anaanza kudivert hapo hapo. Wanaume mko hapa, mlio kwenye ndoa mko hapa, tulia na mkeo, tunze, mweke vizuri. Saa nyingine anaonekana kama kokoo kwa sababu hujamtunza sawa sawa. Katunze kamuke kako hako hako kamama hako, kaweke sawa. Kwani hao unaotembea unaoangalia barabarani huko unasema hey, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Sasa unashindwa kuvalisha mke wako vizuri. Anavaa zile nguo siku hizi tunaita juhudi kuinama, yani ile juhudi yako kuinama na kuchambua. Alafu unasema mke wangu hapendezi. Wanapendeza na juhudi kuinama. Unamletea mafuta ya kupaka, utafikirie mnyororo wa baisikeli anataka kulainisha. Utafikiri ni vyuma vya injini. Yaani unamletea mifuta haieleweki. Alafu unaishi Nairobi. Sasa ungekuwa Kilifi, ungekuwa kule kijijini kabisa kule, ingekuwaje? Tunza mkeo. Katika vitu ambavyo havina spare tairi ni ndoa. Ni huyo huyo. Akipata pancha unga, ujaza upepo, safari iendelee. Huwezi kubadilisha. Tunza ako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka vikao. Yes. Piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka dada ana ka perfume safi. Sasa kama usipotunza wa kwako, utatamani wa wenzako barabarani. Utatamani vibinti vidogo ndio vitakuendesha kushoto kulia, vitanyang'anya mishahara yote, vitachukua pesa yako yote. Unaanza kusema dunia ni ngumu, dunia ni shida, kumbe ni wewe mwenyewe, matumizi ni mabovu. Na nyinyi ambao bado hamjaoa, haraka yenu ya nini? Haraka ya nini? Kwani usitulie? Mungu akupe wa kwako. Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali Anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati. Kila kabinti anakaahidi nitakuoa, nitakuoa. Na mabinti wa siku hizi akisha sema nitakuoa, kweli? Are you serious? Serious? Mwanaume aliwahi kusema hayuko serious? Mwanaume huyu atakwambia I'm serious more than the word itself, kwamba niko serious zaidi ya neno lenyewe. Lakini kumbe tapeli. Anapanga wasichana hapa kanisani hawafahamiani, kila mmoja nafikiri huyu ndio wa kwangu mtarajiwa, kumbe mko sita. Ndio maana mimi niliwapa mbinu. Mwe mnafuatia mahubiri yangu YouTube na Boda TV. Niliwaambia hivi, binti ukiona kijana anakuja anasema nataka nikuoe, umwambie mimi sikatai. Mimi mwenyewe namuomba Mungu, kama we ni majibu sawa, tupandishe pale juu kwenye kagorofa pale, tuende kwa baba tumwambie baba, Mungu amejibu maombi yetu, mimi na huyu tunaanza uchumba, utuombee. Kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, utuombee. Alafu baba ukatangaze Jumapili pale kwamba fulani na fulani wanaanza uchumba, tuwaombee. Kama kulikuwa na watu wanamwangalia huyu kijana, wajue sasa ni wa kwangu. Kama kulikuwa watu wanamwangalia huyu binti, wajue sasa ni wa fulani, ili kuondoa pepo la uharibifu. Kuna mabinti wamechelewa kuolewa wakisubirishwa tu na kuoa na kuoa, kumbe jamaa halina mpango, halina habari naye. Unakuja kushangaa limebeba mchumba sijui wapi huko, limetoa Mombasa. Unakuja hapa mchungaji anawaambia tunafunga ndoa, shangilia. Mabinti wote wanasema lishindwe na lilegee. Tunashangiliaje wakati lilinitapeli, liliniahidi, kumbe mwongo, alikuwa jambazi, umechezea. Mwisho binti analia peke yake, nini? Yaani ameniharibia maisha. Amekuharibia kitu gani? Kwani alifanya nini? Angeniahidi tu nini? Tulienda mbali za hapo. Mlienda kuwapi? Pressure zingine mnazitafuta mabinti. Uwe na msimamo. Binti wa Yesu ni yule aliye na msimamo, anayejitambua yeye ni nani, anayejua kuwakemea matapeli. Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe? Wanasomesha wife to be. Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Alafu baadaye unaanza anakuambia kuanzia leo usinitambue, kuanzia leo mimi na mtu wangu, mimi nimekusomesha. Anasema yeye nakushukuru kwa msaada. Unaanza jamani, kamba iko wapi? Ufanyeje? Mimi nataka kujinyonga, I want to kill myself. Jinga kabisa wewe. Unajua kwa sababu ya binti ambaye kwa ujinga wako uliamua kumsomesha. Acha wazazi wake wamsomeshe. Akitaka wewe umsomeshe, oa, weka ndani, peleka chuo, atokee nyumbani kwako. Unasomeshaje binti wa watu? Amen. Unasomeshaje binti wa watu na wasomeshea wenzako? Alafu sasa mchungaji niombee, yani moyo unataka kutoka, utoke kwa ujinga wako. Yaani unafanya vitu vya kijinga kijinga. Hatusemi tumtunze wife to be, mpe vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo. Amen. Nataka kusuka nywele za shilingi ngapi? 4,000. Za 500 sawa. Za 1,000 sawa. Lakini hizo nyingi hizo nakupa 1,000, zingine wakachukua kwa wazazi wako. Ili siku akiingia mitini akakimbia, useme nenda kwa amani ya Bwana. 1,000 hainiumi, 500 hainiumi, hivyo vingine haviniumi, nenda kwa amani.
Sasa wewe unalipa fees ya chuo kikuu. Mchungaji, nilimwamini sana. Unamwamini mwanamke ambaye ana akili kama za bodaboda? Akikushusha wewe anapakia mwingine, anashusha huyo. Mimi bora nijiue. Unajua unaenda wapi? Wazazi wako walikulea, hawa hujalipa hata mali zao. Walikusomesha, hujalipa hata fizi zao. Unakuja kujiua kwa kibinti ulichokutana nacho chuoni. Binti unajiua eti kisa tu mwanaume ameniacha. Kwanza huyo aliyekuacha amekusaidia, kwa sababu ameonyesha sio mwaminifu hata kabla mjaingia humo ndani. Mshukuru Mungu, toa na sadaka, sema Bwana umeniokoa na Boko Haramu huyu, umeniokoa na Alshababu huyu, umeniokoa na mkora chokora angeharibu maisha yangu. Nashukuru limeondoka mapema kabla hatujapigwa pingu za kanisa. Baada ya kushukuru Mungu unataka kunywa dawa. Ni bora nife. Ufe kwa lijitu ulilokutana nalo kwenye basi, ulikutana nalo kanisani, lilikuwa linaimba linalembwa macho, kumbe limamba tapeli. Mungu wewe mwenyewe unaomba, Baba nipe yule ambaye ulipanga wewe. Mungu amekataa kwamba huyu sio. Ndio maana umelifumania, umeliona sio liaminifu, lina wanawake wengine. Alafu tena unalia lia, mi bora nife. Ufe kwa sababu ya jambazi. Aliyekwambia wanaume wameisha nani? Uwe na akili. Mungu akasema nitateketeza kizazi chote hiki. Lakini akagundua kuna Nuhu. Kuna Nuhu mtakatifu. Akasema nitachonga safina. Dada, usife moyo kwa lile li mwanaume. Kwenye safina kuna mtu. Kwenye safina kuna mwanaume mwaminifu. Yuko aliyekubakizia wewe. Usichukie tu kwa sababu kuna mwanaume mmoja alikutapeli, unaanza wanaume wote havyo. Wewe usituchanganye utu kwamba ni wanaume tuko sawa. Tuko wanaume tunaojitambua. Sio wanaume wote mbwa kabisa. We na baba yako. Wapo ambao Mungu amewabakiza kwa ajili yako. Wewe endelea kutafuta uso wa Bwana, atamtengeneza. Yuko mtu yupo kiwandani, atakuja. Usife. Niliwaambia watu pale Dar es Salaam, nikasema unajua wakati unazaliwa wewe ulitoka unique. Hakuna mtu wa kufanana na wewe. Wewe ni unique, ni kiumbe cha tofauti. Sasa unataka ufe, tumpate wapi mtu kama wewe? Tumpate wapi? Leo tuna mabinti zetu hapa wanaimba praise hapa, wana visauti utafikiri wanalalia mayai kila siku. Hivi hawa mmoja wao aseme najinyonga kwa sababu kuna kijana alinitapeli. Tutaipata wapi sauti hiyo? Tutapata wapi? Kuna watu wengine uwepo wako tu kanisani hapa baba, sio mzee, huna kacheo kokote, lakini wewe ndio network ya mchungaji. Unajua wengine hamjui, kuna watu mkiwepo hapa ujumbe unatiririka, ukikosekana mchungaji anapotea. Mungu amekuweka uko unique, uso wako umejaa mahubiri. Mchungaji akikuangalia namna hii, ujumbe unateremka. Akikuangalia namna hii, ujumbe unateremka. Wewe ndio mtandao wa kanisa. Ndio maana ukirudi unatafutwa. Mchungaji anasema leo ukuwepo kanisani. Sasa hai, mchungaji amejuaje mimi sio mzee, mimi sio nani? Amejuaje? Ni network yake. Kuna watu ni watu wa muhimu mno. Wewe ni unique. Mungu amekuleta kwa mpango kabisa kwenye hili kanisa. Mungu hakukuleta kwa bahati mbaya. Wewe Mungu amekuleta ni mtu unique. Usife kijinga jinga. Wewe kijana usife kijinga jinga. Huwezi kujua wewe ndio utaachiwa kanisa baadaye. Huwezi kujua wewe ndio utakuwa askofu baadaye. Huwezi kujua wewe Mungu atakuinua viwango gani. Wewe ni unique. Mwambie jirani yako, nenda uendako hukuti mtu kama mimi. Ndio. Yes. Ndio maana wakati mwingine mama unapaswa kumshukuru Mungu kukupa huyo baba. Na baba unapaswa kumshukuru Mungu kukupa hako kama mama yako. Amen.
Niko nawaambia watu fulani, mafanikio yako ulionayo huwezi kujua nyota inatokana na mkeo. Hasa anza kumdharau uone itakavyofifia. Uone mambo yatakavyokwenda vibaya. Huyo mke wako unayemuona huyo amebeba hatima, future ya maisha yako. Huyo mwanaume unayemuona kabeba future ya maisha yako. Mheshimu. Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa, nikasema ni aibu kumkuta mwanaume mzima anazira. Mnafahamu kuzira? Unagoma, yani mimi amenikwaza chakula chake siri. Mwanaume na ndevu unagoma kula chakula cha mke wako. Alafu hapa tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Wewe huna sifa ya kuitwa mwanaume. Wanaume wa kweli hawana migomo migomo. Hawanuni nuni pale nyumbani. Mke wake akimkosea anasema my wife, come. Have a seat. Umekosea 1 2 3 4. Sawa? Simama. Anamkumbatia. Yameisha mke wangu. Wewe ndio kipenzi changu. Wewe ndio usingizi wangu. Nilitafuta wanaume wanawake wengi, moyo wangu ulikudondokea wewe. Mwa. Unamwambia kaendelee na kazi jikoni. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna. Mama anasema karibu. Karibu chakula. Mama anasema hii nguruwe ili nioa lini? Huyu poko huyu. Poko huyu kitimoto. Poko huyu amenioa lini? Mimi nimeolewa na nguruwe lini na nguruwe humu ndani? Mwanaume. Wanaume tulio na wanawake punga mkono. Mara ya mwisho kugoma ilikuwa lini? Nakwambia ulitutia aibu. Wanaume wenzako ulitutia aibu. Shame. Unagoma kwa mwanamke. Mwanaume ni kitabu cha majibu. Mwanaume ni marking paper. Mahali palipo na maswali yamekosa majibu, wewe ndio mwenye majibu. Wewe ndio mwenye kuwatia moyo wale. Wewe ndio kutafuta solution. Wewe ndio kuondoa hata kama kamama kalikuwa kamenuna. Maana tuko tu mama na tuingine utafikiri kapepo. Kakikosewa tu kidogo. Yaani utafikiri kapepo fulani hivi. Kana hasira. Yaani mimi naenda kwetu. Kwenu wapi? Wewe kwenu alishakufukuza. Bibi inasema utamwacha baba na mama utaambatana na mumeo. Sasa unaenda kwenu wapi? Ndio maana nawaambiaga hata mwanaume akikwambia nenda kwenu, kusanya kila kitu, mwambie yes, niko tayari. Kusanya nguo zote, katafute wanaume wenye miraba minne, mabounce, waambie nunua na kamba, waambie nimefunga mizigo yote kasoro huu. Kasoro huu. Huo nao usema ni upi? Mume wako. Sema mzigo wangu mwingine ufunga. Funga, taiti, kaba, tupia kwa gari. Sasa tunaenda wapi? Umesema nikusanye kilicho changu niende nacho nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kwa baba na mama nyumbani. Wachungaji walishanikabidhi, walisema huyu wako mpaka kifo, hujafa. Kwa hiyo ni wa kwangu, naenda na wewe nyumbani. Uone kama siku moja atakutishia. Uone. Sasa wewe kama mama unakuwa kama mama ambaye hana akili. Una zira zira, una goma goma, zinini. Mwanaume huyu, ngoja nimkomoe, mimi sitaki. Ulimwengu huu unamgomea. Wakati wenzako wako kule nje wanatafuta wanaume usiku na mchana, wewe unamgomea. Mgomee. Mgomee.
Mwambie kwenye kanisa letu hamna kula meza ya Bwana. Nimegoma. Kuna tukanisa tuko nje huko. Tunashirikisha meza ya Bwana bila kujali alibatizwa, hakubatizwa, ana cheti cha safari, hana cheti cha safari. Wewe mgomee kwa ujinga wako. Sisi mengine tutasema mengi Jumamosi. Sisi wanaume, nasema haya kwa sababu wengine Jumamosi hawatafika mchungaji.